Yanafuata kumuinua Mungu. Sasa watu wakishajijua wako sawa, hawawezi kuanza kumtambua Mungu. Wakifika kwenye maombi wanasema, Mungu natamani hata nisingekuja, ila sasa inaona nije tu. Wewe Mungu mwenyewe ni shahidi. Mungu wewe ufichwi na jambo lolote. Nimekuja. Nimetoka kuanza vibaya sasa hivi. Yesu turehemu tu. Uturehemu. Rakamosha karaba rababa, amemaliza rehema. Ameanza kunena. Wakati ananena utambuzi haupo. Sawa?
Amen.
Jamani, nikisema hapa tunene hapa. Yaani hapa wako watu wako smart. Unaweza wakanena mpaka jioni hapa nikwambie. Hapa kuna watu wanasikiliza hapa. Wengine sawa ninawajua sawa, hata wewe nakujua. Sawa? Hata wewe nakujua huko smart. Tukiomba tu dakika 10 unasema hawamalizi maombi. Haina shida. Sawa, haina shida. Mungu akusaidie na wewe siku moja wewe anakusemea wewe kwamba umalizi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu wanaweza kukaa kwenye maombi asubuhi mpaka jioni, lakini shida hawajui kuomba. Wanasema maneno hivi, lakini wao wanajua wanaomba. Tufundishe na sisi kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake, na Yesu Kristo tufundishe na sisi. Na sisi tunatamani kuomba kama wewe, na sisi tunataka matokeo kama yako, na sisi tunatamani kuinua watu kama wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, hivi nafundisha kuomba. Ngoja nikupe mfano. Mkini naweza ngoja tu nikupe, ni ushuhuda. Sio nini sana. Mtu wa Mungu mmoja kapiga simu jana. Anasema, mtumishi, unaweza ukaja hapa nyumbani kwanza sasa. Uko nyumbani sasa hivi? Sasa ndio niko nyumbani. Unaweza ukaja nyumbani kwangu hapa sasa hivi? Sawa. Sasa nipo kwenye kikao sasa hivi. Tuna harusi kesho. Sawa. Na dharura imetokea hapa. Huwezi kukatisha mara moja uje. Dharura imetokea. Sawa. Nikamwambia na kikao hapa, afu harusi yenyewe ni kesho. Sasa unajaribu kupima. Huyu jamaa hajawahi kunipigia hivi. Niambia pana dharura hivi. Kwa vile vile kuna kitu kimetokea. Nikamwambia labda ngoja kwanza niendeleze kikao kidogo. Alafu baada ya hapo ni sawa. Sasa ngoja na mimi nakurudia dakika moja. Na yeye kweli hata dakika ya kuisha akanirudia. Haraka haraka. Na kufundisha kuomba. Kuna vile ambavyo watu wa Mungu wamefundishwa kufanya nini? Kuomba. Sawa? Na kuna vile ambavyo umefundishwa kuomba na vile ambavyo nakufundisha kuomba sasa hivi. Sio sawa?
Amen.
Yule mtu wa Mungu anasema, Bwana, hapa kuna mtu amezimia hapa. Sawa? Tulikuwa tunasali hapa, tunasali, mtu kazimia. Sawa? Kwa hivyo tunapoongea amezimia. Wewe unasema niendelee na kikao cha harusi wakati mtu amezimia nyumba ya pili pale. Lieni na waliao, furahini na wanaofurahi. Tuko kwenye furaha sasa. Tunafanyaje? Haraka haraka tukaenda. Nikamwambia Ameshi, twende, twende, twende tukamwombe. Wewe bwana harusi, bwana harusi, ambia wewe baki hapa. Sisi ngoja twende. Wewe baki. Sawa. Tukaenda. Tulipofika anasema na vile ambavyo watu wamejifunza kuomba. Anasema tulikuwa tunasoma Zaburi ya 109. Tumesoma, tumesoma, tumesoma mara akazimia. Sasa azinduki. Chanzo cha kuzimia alikuwa anasoma Zaburi ya ngapi? Sawa tu Mungu. Sawa. Sasa Zaburi imemzimisha mtu. Namna kumzindua haipo. Tunafanyaje sasa? Sawa. Zaburi inaweza kuzimisha, haiwezi kuzindua. Si ndio hivyo? Amezimia na sisi tumefika hapa tumemkuta amezimia. Hasa tunaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbe pepo zikalipuka sasa. Akaanza kufurukuta furukuta. Sasa angalia tunapoendelea na maombi, mtu wa Mungu anachukua Biblia anaifunua, anaifunua, anaifunua. Anakuja anambandikia yule tunayemwombea.
Yaani tunaendelea na maombi, unatamani umwambie kwamba hebu tulia kwanza, sisi tuendelee na maombi. Lakini na yeye ndio tuko kwenye timu moja tunaomba. Sawa. Moyoni nikasema hicho anachombandikia ndio kimemzimisha mwenzake huyu hajajua. Moyoni nikawa naongea hicho anachombandikia mwenzake ndio kimemzimisha mwenzake. Anaendelea tena. Sasa nataka tumzindue anachombandikia tena. Sawa. Huyu mtu amefundishwa kuomba. Usifikiri hayo anayoyafanya eti anabuni pale. Ameenda kwenye ibada kama ambavyo umekuja kwenye ibada, akatokea mchungaji, akatokea mwalimu, akafundisha. Mwe mnafanya hivi, mwe mnachukua Biblia, mnapotaka kulala mnaweka chini ya mto ili mwe mnalala vizuri, msiote ndoto mbaya, watakukaba na Biblia yako. Mmeelewa?
Amen.
Mnaelewa ninachofundisha?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baada ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtu akafunguka, tukaondoka. Sawa? Amekuwa mzima. Tulikuwa tunaombaombaje? Hatukwenda na Biblia wala hatukusoma mstari wowote kutoka kwenye Biblia. Hebu tujitakase kwanza. Imekuwa kwa mtu kama hivi mnavyomuona hivi. Hapa panahitaji toba. Baba, katika jina la Yesu naungama kwa ajili ya dhambi zote alizofanya. Umejuaje kama amefanya dhambi hiyo? Wewe umejuaje? Ni hisia, sio? Si unajua waombaji wenye hisia. Toka kwenye kichwa. Achia mgongo. Achia mgongo. Achia mgongo. Ameshtuka. Yaani aliposema mgongo mtu akashtuka, akajua, kumbe yupo kwenye mgongo. Kang'ang'ania. Hana uhakika na anachokiomba. Sawa? Sasa sikiliza. Wakati tunaombea yule mtu, pepo lilikuwa linazunguka zunguka kwenye mwili. Sawa? Linatembea tembea kwenye mwili. Kwenye kidole, kidole hiki hapa. Unajuaje ni hiki hapa? Sawa? Ni binti yule kwenye ziwa la kushoto. Hapa. Hapa. Unajuaje? Tufundishe na sisi kuomba. Sawa?
Amen.
Sawa, nafasi ambayo tukijua maombi, nimesema hivi, kwanza baada ya kujua yuko Mungu, unajijua wewe ni nani. Kusema umeokoka haitoshi. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasema Bwana asifiwe? Wangapi wanakiri uzima mpaka wanakufa na vichomi kwenye miili yao? Wangapi wanakiri uzima, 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 anakata roho. Alafu baadaye watu wanasema alikuwa anakiri uzima wa kiroho. Tukimwamsha kutoka kwenye jeneza atasema nilikuwa nakiri wa kimwili. Haya mengine yaliibuka tu katikati hapo. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ni nani? Baada ya kujua yuko Mungu, lazima nifuate kusema mimi ni nani. Yuko Mungu anayejua kila kitu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Biblia inasema hivi. Yeremia 32:27 nasema kwa kuwa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Oh, ni Luka 1:37. Sawa. Yeremia 32:27 anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloweza? Kwa Luka huku malaika Gabriel anamwambia Mariamu, kwa sababu hakuna neno lisilowezekana. Lakini ni mangapi kwetu yaliyoshindikana? Bwana Yesu asifiwe. Kila siku anafundisha watu wa Mungu, nasema hivi, ashukuriwe sana Yesu kwa ajili ya lile andiko. Yoyote muombaye aminini ya kuwa mmeyapokea nayo yamekuwa yenu. Lisingekuwepo hilo andiko, hali ingekuwa mbaya sana. Sawa? Kwa sababu watu hawajapata mahitaji yao bado. Watu wameomba hawajajibiwa bado, ila wanaamini kwamba wameshajibiwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mimi ni nani? Ninapoenda kwenye maombi, mimi ni nani? Waebrania. Waebrania. Waebrania sura ya 2 mstari wa 6.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 6,
Anza mstari wa 5.
Mstari wa 5. Maandiko yanasema, maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao
Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena,
tunaonena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi
ila mtu mmoja ameshuhudia hivi.
mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke,
Ndiyo. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke,
ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
ama mwana wa binadamu hata umwangalie?
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika,
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika.
umemvika taji ya utukufu na heshima,
Sasa tukaanzia hapo kwanza. Umemvika taji ya utukufu na heshima.
umemtawaza.
Mwanadamu ni nani mpaka umtazame? Nimesema majibu ya maombi yanahusisha kujijua wewe ni nani. Sawa? Sio tu kuomba, kujijua wewe unaenda kuomba ni nani. Anauliza mwanadamu ni nani mpaka umtazame. Yaani kuna namna ambavyo Mungu anamtazama mwanadamu mpaka malaika wanashangaa. Kwani huyu hasa ni nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbona uko naye makini kuzidi wengine? Huyu ana kitu gani ambacho umekibeba? Huyu mtu amebeba nini ambacho mimi nakosa? Malaika ukiwatazama utukufu wa malaika tofauti na wanadamu. Malaika akija katika hali ya utukufu huwezi kumfananisha na mimi na wewe. Sawa? Lakini Mungu akianza kutazama, anamtazama mwanadamu kwa jinsi ya pekee sana, tofauti na vitu vingine. Anamwangalia mwanadamu kitofauti sana. Sasa huyu anasema mahala fulani mtu mmoja ameshuhudia akasema, mwanadamu ni nani na mtoto wa mtu ni kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba kuna namna ambavyo Mungu anamthamini mwanadamu, hata malaika akitazama wanaanza kujiuliza maswali, kwani huyu ana nini? Kwani huyu amebeba kitu gani? Kwani huyu ana tofauti gani na sisi mpaka anathaminiwa kwa kiasi hiki? Yeye ana kitu gani? Anasema umemvika taji ya utukufu na heshima. Anasema umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Akisema mdogo punde kuliko malaika, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema umemfanya mdogo chini. Haisemi umemfanya mdogo, inasema umemweka chini kidogo ya Mungu. Sawa? Kwamba yuko Mungu alafu anafuata mwanadamu. Yaani ukija daraja, maana anaanza Mungu alafu anakuja mwanadamu. Sasa tukizungumza ya Mungu na kuja mwanadamu ni vile tunajaribu kupangilia, lakini katika uhalisia mwanadamu hayuko chini ya Mungu, mwanadamu yuko ndani ya Mungu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake mtu anaishi ndani ya Mungu, mimi ninaishi ndani ya Mungu. Kwa hiyo angalia sasa, ninapokuwa ninaishi katika familia fulani, nikituma maombi kwenye ile familia ninapata kirahisi, kwa sababu ninaishi katika ile familia, nina haki ya kupata kutoka kwenye ile familia. Mimi ni wa hiyo familia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajijua wewe ni nani. Tukisema tuombe, unapoanza kuomba yaani kwa nini tunaomba muda mrefu? Kwa nini tunakaa kwenye maombi asubuhi mpaka jioni? Sio kwamba ili tujibiwe sana. Umeelewa? Au kai kwenye maombi asubuhi mpaka jioni ili ujibiwe sana. Unakaa kwenye maombi asubuhi mpaka jioni ili ujenge ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Sawa? Majibu ya maombi ninaweza kujibiwa bila kujifungia kwenye chumba changu cha siri. Naweza nikajibiwa nikiwa njiani, ninatembea njiani, ninasema kitu kinatokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini siwezi kujenga ushirika nikiwa natembea njiani. Ushirika unahusisha utulivu. Ushirika unahitaji muda. Sawa sawa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu ni nani? Tukisema tufundishe na sisi kuomba, maana kinakuja sawa, watu wanajua yuko Mungu, alafu wanajua wao ni wakina nani. Sasa watu wanaenda kwenye maombi wakiwa wanajua ni wa Pentecost. Watu wanaenda kwenye maombi wakiwa wanajua ni wa Luteri. Sio? Watu wanaenda kwenye maombi wakiwa wanajua wameokoka. Tunaenda kwenye maombi tukiwa tunajua sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Sio waraka wa kwanza Yohana sura ya 3.
Sawa? Nisome. Alafu turudi Waebrania. Waraka wa kwanza Yohana sura 3. Mstari wa kwanza na wa pili.
Waraka wa kwanza sura ya 3, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, na mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, tazameni ni pendo namna gani alilotupa Baba,
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu,
na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hiyo,
Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tulivyo, sio ndivyo tutakavyokuwa, ndivyo tulivyo. Maana hivi mtu anapookoka, mtu anapompa Yesu maisha yake, sasa amekuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sio kama atakuwa, amekuwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mwandishi anapoandika anajaribu kulitazamisha kanisa lione, jamani, mbona kama sisi tumethaminiwa sana? Mbona kama sisi tumeheshimiwa sana? Sasa angalieni, tazameni ni pendo la namna gani. Sawa? Kuna vile ambavyo anataka watu waone, watu watambue ya kwamba kuna namna wamependwa kipekee, kitofauti. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto. Anasema ndivyo tulivyo. Kwa kama umeokoka sasa wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Soma mstari wa pili.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Aha, hapo hapo. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Sasa sisi ni watoto wa Mungu. Haijadhihirika bado, haijajulikana bado, lakini Yesu Kristo atakapokuja kwenye utukufu wake tutakuwa na utukufu kama alivyo yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, sasa tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, angalia tukienda kwenye maombi tunaenda kama watoto, kama vile mtoto anavyoenda kwa baba yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kuna namna ambavyo anaweza kaja jirani kuomba nyumbani kwenu. Kuna vile ambavyo wa nyumbani kwenu wanavyoomba kwa baba yenu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiangalia vizuri sana watu ambao huwa wanakuja kuomba ada kwa baba yao, huwa wanakuja kutoa taarifa ya kwamba msimu wa ada umefika. Hawaji kuomba, wanakuja kutoa taarifa. Wewe hujawa tu makini kuwasikiliza wale watu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati akija jirani ana maelezo fulani ambayo akieleza kabla hajasema unajua anaomba ada. Sawa? Kuna kutoa taarifa, kuna kuomba. Kwa tukisema utufundishe na sisi kuomba, maana yake ni nini? Maana yake panahusisha kujua mimi ni mtoto katika familia ya Mungu. Wewe sasa ni mtoto katika familia ya Mungu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Anasema wapenzi, tu wana wa Mungu. Haijajulikana tu bado. Kuna namna watu wakitutazama wanaona tunafanana nao, lakini hatufanani. Wote tunaishi Tanzania, lakini hatufanani. Wote tunaishi duniani, lakini kuna watu ni watoto wa Mungu. Kuna watu ni watoto wa Mama Samia Suluhu. Kuna watoto ni watoto wa Mzee Obedi.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona tukishakuwa watoto wa Mungu, tunakuwa watoto wa Mzee Obedi, tunakuwa watoto wa Samia Suluhu, tunakuwa watoto wa Mungu. Wewe una misi mzazi mmoja kama hujaokoka. Si kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Wanaomisi baba mmoja mkiinua mkono. Wote wanani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wapenzi, sasa tu watoto. Angalia, nikisema maombi inahusisha kujua mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa nikienda kuna ujasiri ninaenda nao kwa Mungu, tofauti na wengine wanavyoenda. Wengine wanaenda nasema sijui atasemaje, sijui atanielewa. Sawa? Ngoja tu niende. Lakini mwingine ananyoka tu, baba, wamesema tunapofungua tarehe 13 tuendage na ada.
Ndivyo wanakuja kusema ukiwaangalia watoto wanapokuwa wanaongea na wazazi wao. Wamesema twende na hapa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliooa leo ni siku ya harusi. Mke wako anaweza kuwa anasema tu utawapa hela ya sukari. Anaweza akamwambia hivyo jirani. Akasema utawapa wanangu hela ya sukari. Anaweza akamwambia hivyo. Anaenda kusema naomba hela ya nini? Pana namna ambavyo tukijijua sisi ni wakina nani, kuna namna ambavyo tunasemezana na Mungu. Kinachopishanisha maombi ni namna ambavyo tunasema na Mungu. Wote tunaenda kwenye maombi ila tunasema tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wote tunafunga, lakini kuna namna wengine wakiwa kwenye mfungo wanaongea tofauti na wenzao. Wanaosema tofauti na wenzao wanapata majibu, wasiosema tofauti wanapata majibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati hao wanasema tufundishe na sisi kusali, walikuwa wanajua hamna, kwa sababu hamuombi. Mkiomba mnaomba vibaya. Sawa? Inakuja zamu ambayo sio zamu ya wachungaji kutuombea tu, zamu ya sisi wenyewe kujiombea. Sio sawa?
Amen.
Zamu ya mshirika kwenda kwenye maombi anapata majibu kama mchungaji anavyopata majibu. Kwa sababu watu kutojua kuomba kuna wafanya wawafanye wachungaji kama mababa fulani yaliyo rohoni kuzidi wenzao, ambao wao wanakaaga wanaongea na Mungu uso kwa uso. Mungu sasa ndo nimekuja hapa, unasemaje huyu? Hapana, hiyo Mungu hapana, hiyo hapana, hiyo nimeikataa. Ndio, hiyo nimeikubali. Kwa hiyo wakija tukiwapokea, wanaweza hata akatuambia vitu visivyo sawa tukavikubali, kwa sababu tunajua ya kwamba wao wanasemezana na Mungu. Lakini hiyo zamu kila mmoja anapaswa kusemezana na Mungu.
Amen.
Sio zamu ya wachungaji peke yao, ni zamu ya kila mtu anapaswa kuzungumza na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asemi wapenzi, sasa wachungaji mmekuwa wana wa Mungu. Anasema wapenzi, sasa tu wana wa nani? Wa Mungu. Sisi wote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na kwa kadiri ya vile mtu anawekeza kwa Mungu ndivyo anavyopata zaidi kutoka kwa Mungu. Kama unawekeza kidogo unapata kidogo. Jamani, ni kama vile tu tunasema tuna michezo. Watu wa Mungu wanakuwa na michezo fulani. Tunachangiana 1000 1000 1000 1000. Wakichangiana 10,000 10,000. Siku moja anapata zaidi. 1000 moja tukiwa 10 unapata 10,000. 10,000 10 mkiwa 10 laki. Ukiwekeza zaidi unapata zaidi, ndio tafsiri yake. Kuna watu wanaonekana wanazungumza na Mungu zaidi. Siri yao ni nini? Wanawekeza muda zaidi na Mungu tofauti na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale watu unaona wako rohoni zaidi, kwa nini? Wanasoma neno zaidi yako, wanaomba zaidi yako, lakini Biblia wanayosoma ni ile ile ulionayo wewe. Huko mlimani wanakoenda na unaweza ukaenda. Huko kufunga wanakofunga hata unaweza kufunga.
Amen.
Ila shida yako umewaachia wao wafunge. Sawa? Kwamba nyie nendeni mkaulize kwa Mungu afu mtaniletea majibu. Kwa hiyo anaenda huko anakuletea habari za uongo, unaitikia amen. Kumbe ni uongo, watakuletea sumu. Sawa mtu wa Mungu eh?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimesema angalia mtu ni nani? Maana yake mtu ni mwana wa Mungu. Wapenzi, sasa tu wana. Mwana maana yake ni nini? Ngoja nikusaidie kitu chepesi. Kama mtu anaandika nisaidie kuandika. Sababu kila siku nawafundisha watu wa Mungu, nasema kumetokea na midahalo kibao. Unasikia Mungu, watu wale wa Kristo wanasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Kwa hiyo Mungu alizaa mtoto akamwita Yesu. Sawa. Wanafundisha watu wa Mungu, naambia ukiwa Mbeya huku, ukiwa Mbeya huku tuliko huku sio rahisi kuona haya mambo. Nenda huko kanda za wapi, pwani huko Dar es Salaam wapi, unakutana mihadhara huko, watu wanafanya mihadhara. Wanajadiliana kwa kina Yesu ni nani. Yuko Mkristo mmoja pale anasema Yesu ni Mungu, kuna Muislamu mmoja hapa anasema Yesu ni Isa bin Maryam. Sawa? Hapaeleweki pale, yani paka nini? Unaisha, hapaeleweki popote pale. Sawa?
Amen.
Mwana maana yake ni nini? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda Ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Yohana 3:16. Mwanaye wa pekee. Sawa. Siku moja Yesu akawa anafundisha. Akasema hivi, sikilizeni nyinyi watu, sikilizeni. Mimi nafanya kile ninachoona baba yangu anafanya. Aliposema yale maneno, Wayahudi wakaokota mawe, wanataka kumpiga Yesu. Yesu akauliza swali, kwa nini mnanipiga? Kwa sababu nimefufua wafu? Sababu nimeponya wagonjwa? Akasema kwa kufufua wafu, kwa kuponya wagonjwa hatukupiga. Tunakupiga kwa sababu we mwenyewe mwanadamu unajifanya kuwa sawa na Mungu. Aliposema nafanya ninachoona baba yangu anafanya, wale jamaa wakajua hivi, baba ni yule unayefanana naye. Sawa? Tafsiri ya mwana ni yule ambaye unafanana naye. Kwa hiyo Biblia inaposema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, maana yake sasa sisi tunafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunafanana na Mungu. Jamaa mmoja akasema, we Mungu bwana ni mzungu wewe. Mungu ni mzungu. Sisi wa Afrika sisi tuna matatizo kibao. Mungu ni mzungu. Tunaona wanatengeneza ndege wenzetu, wale ndio wana mfano wa Mungu wale. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Tukisema kufanana na Mungu, maana yake tabia ya Mungu, asili ya Mungu, kanuni za kimungu, ndivyo ambavyo tulivyo na sisi. Yaani tuna tabia kama ya Mungu. Mungu ni muumbaji na sisi tunaweza kuumba. Mungu ni mponyaji na sisi tunaweza kuponya. Mungu anainua watu na sisi tunaweza kuinua.
Amen.
Petro anaenda hekaluni saa 9. Biblia inasema alipomuona kiwete akasema hivi, hatuna fedha wala hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Mungu anaweza kuinua watu. Tukishakuwa wana wa Mungu tunaweza kuinua watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishakaa sawa sawa, ukaijua nafasi yako, ukajua wewe ni nani, watu watakuwa wanavamiwa na mapepo, wanakuja kukuita wewe. Hawamuiti Mungu, wanakuja kukuita wewe. Kwa nini? Wanajua yuko mtu hapa anayefanana na nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yuko mtu ambaye akija anaweza kuleta majibu kama ambayo Mungu anaweza akaleta hapa. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wapenzi, sisi ni watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Kama ni mtoto wa Mungu, maana yake unafanana na Mungu. Mungu ni wa msamaha. Si unajua sifa za Mungu? Sio mwingi wa hasira, sio mwepesi wa hasira. Tunakujua kama wewe ni mwana wa Mungu tukianza kuona tabia zako. Tabia zako zikifanana na Mungu, tunajua wewe ni mwana wa Mungu. Umejaa msamaha, umejaa upendo. Sawa? Unawapenda wenzako, unawasamehe wenzako, unawahurumia wenzako, unawasaidia wenzako. Mungu ni mpaji. Hata tunasimama hapa, hii pumzi ametupa Mungu. Na ukishakuwa mwana wa Mungu utawapa wenzako vitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utawasaidia wahitaji. Ukipita huko mjini watu wanaombaomba, au sema wote hao ni matapeli. Wako wengine sio matapeli, wengine ni wagonjwa kabisa wapo kule. Sawa. Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mbona Mungu anaonyeshea mvua hadi matapeli? Wewe kwa nini usiwape matapeli huko kama wanakuomba? Wape tu na wewe. Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tu unawakisia ni matapeli. Mungu anawajua kabisa ni matapeli na anawanyeshea mvua. Wewe unawakisia tu, huyu jamaa huyu mguu kweli ni umekatika au ukajifunga tu muogo pale. Huyu atakuwa muongo. Huyu atakuwa Mungu. Umemkisia ila Mungu anajua amefunga tu muogo pale, hajakatika wala hajafanya. Mungu anajua. Lakini zamu ya mvua ikinyesha anapata. Yule aliyemuua mtu jana, mvua ikinyesha leo kwenye shamba lake hainyeshi. Watu wa Mungu hainyeshi. Yaani inazunguka mashamba mengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inawanyeshea wote. Sasa kama ndivyo watu wa Mungu, Mungu hiyo ndio sifa tukisema wapenzi sasa tu wana wa Mungu, maana yake tunazo sifa kama za Mungu. Mungu anasaidia watu na sisi tunasaidia watu.
Amen.
Sasa ndio ikija zamu ya maombi unasema tu kidogo, Mungu anajibu. Kwa nini? Una sifa, una tabia kama za Mungu. Lakini leo waombaji wengi bwana wanavurugu. Sawa. Mmoja alikuwa anavurugu, anamwasha mwenzake vibao, ananena kwa lugha, ninakupiga raka usha karapa papara.
Piga mwenzake vibao kwa jina la Yesu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo mtu amemshika mtu ndani hawezi kumwachilia, lakini zamu ya kufunga hapo kwenye mfungo bado hujapata tabia ya Mungu bado. Sawa? Kishapata tabia ya Mungu ukaenda kwenye maombi, Mungu anaachilia majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaenda kwa ujasiri, unasema sasa mimi ni mwana wa Mungu. Wapenzi, sasa tu wana Mungu. Naangalia tunapopata zile sifa, tukipata zile tabia, Biblia inasema sasa malaika wakitutazama wanasema huyu ni nani? Kwa sababu kuna namna fulani ikitegeshwa ajali mbele yako, Mungu anawaagiza malaika kutoka kwenye kiti cha enzi kwa kasi, nenda kaokoe yule pale, mpaka malaika wanashtuka. Mbona tunaharakishwa sana kwenda kumwokoa yule? Mbona wengine Mungu huwa hatuagizi mpaka wanakufa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utambuzi, kujielewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Majibu ya maombi yanahusisha watu wa Mungu. Wakienda kwenye maombi wanajua nafasi zao. Kabla hujasema unajua wewe ni nani. Na nikishajua mimi ni nani, kuna namna ya kusema. Sawa sawa. Tunasema vibaya kwa sababu hatujajua sisi ni wakina nani. Kwa hiyo tukija kwenye ibada kama hivi tunakalilishana maneno. Watu hawajajielewa bado, ila tunakalilishana. Wewe unakiri uzima, usikiri udhaifu. Sawa? Sema mimi ni mzima. Sema Bwana ameniponya. Sema, sema, sema. Tukitoka tu pale mlangoni pale, Mungu ndo anajua. Mungu ndo anajua. Huku tulikuwa tunamkalilisha. Sawa? Hajajijua yeye ni nani. Baada ya watu kujijua ni wakina nani, kuna namna ambavyo ukikutana na watu. Tumepata neema zamani, wakati nasoma sekondari tulisoma na kijana mmoja, baba yake alikuwa mbunge wa Mbeya mjini hapa, alafu kijana mwingine baba yake alikuwa mfanyabiashara mkubwa huko Dar es Salaam. Tukiwa pale shuleni tunasoma, wale vijana walikuwa wanashindanisha hela. Sawa? Sisi ndo tulianza kuuliza, kwani huyu ni nani? Wao hawakutuambia ni wakina nani, ila sisi ndo tulianza kuuliza. Yaani wanaenda kwenye duka la shule wananunua kreti la soda wanamwaga. Wanashindana nani atamwaga nyingi zaidi. Sio wanakunywa. Ilibidi tuanze kuuliza, kwani huyu ni nani? Wakasema huyu babaka anaitwa Benson Mpesa. Zamani tulikuwa na mbunge hapa Mbeya mjini anaitwa Benson Mpesa. Sawa? Tuliwajua walivyokuwa wanafanya. Kuna namna ambavyo tukishakaa kwa Yesu watu wataanza kuuliza, hivi yule ni nani? Kwa sababu katikati ya mazingira magumu mimi nasema mepesi. Sawa?
Amen.
Wakati watu wote wanalia, mimi naanza kucheka. Wakati daktari amesema hapana dawa ya ugonjwa, mimi natoka hospitali nasema bado liko tumaini tena.
Amen.
Wakati mwingine amechanganyikiwa, mimi bado nina moyo mkuu. Watu wanaanza kuuliza, kwani yule ni nani? Sijawaambia nimeokoka, sijawaambia mimi ni mchungaji, lakini matendo yangu yataanza kuzungumza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na yakishaanza kuzungumza, njoo nimalizie. Twende Marko 9:23 nimalizie pale. Matendo yangu yakianza kuzungumza.
Marko 9:23, Biblia inasema,
Yeah. Marko 11:23.
Marko 11,
23.
maandiko nasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ndio. Tunaweza tukaishia huo mstari moja, eh? Amen.
Amen.
Amini nawaambia, nimesema.